Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimeungana na YouTuber wenzangu watatu, tutafanya collaboration ya vyakula mbalimbali. Mimi nitapika kuku sekela ambao kwa jina lingine ni kuku tikka mlaini na ni mtamu mtamu sana kama unavyoona katika video. Na mwenzangu Mapishi ya Zanzibari atapika shurba ya kuku, Tajiri's Kitchen atapika mikate ya ajemi, na Rukias Kitchen atapika mkate uliochanganywa na viazi pamoja na cheese kama unavyoona katika video. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zao. Makinika nasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji ya kutengeneza kuku sekela, utahitaji ndimu ama pia unaweza kutumia limau, manjano kijiko nusu kidogo, chumvi kiasi chako, garamasala kijiko kimoja chakula, pilipilimanga kijiko kimoja cha chai, majani ya kotmiri yani dania kijiko kimoja chakula, rangi nyekundu kijiko nusu kidogo ila sio lazima, maziwa ya mtindi vijiko 3 vya kula, kitunguusaumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, na mwisho kabisa nitatumia vipande 4 vya kuku. Unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza, ni wewe mwenyewe. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa kutengeneza kuku sekela ama kuku tikka, utachukua kibakuli cha kiasi kama hiki na utaweka spices ambazo tumezitaja hapo mwanzoni, na utaweka na kitunguusaumu pamoja na tangawizi kilichosagwa, maziwa ya mtindi vijiko 3 vya kula, na mwisho kabisa utakamulia maji ya ndimu ama pia unaweza kutumia maji ya limau, na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utachukua kuku wako. Nimetumia sehemu ya mguu ama unaweza kutumia sehemu yoyote ya kuku ambayo unaipenda. Hakikisha umemuosha kuku wako vizuri na kumkausha vizuri ili asiwe na maji. Alafu utamkata kama hivyo ili viungo vipate kuingia vizuri katika kuku. Ukishamaliza kumkata kuku wako vizuri, alafu utachukua spices ambazo tumezichanganya na utampaka katika kuku, umkoleze vizuri, usibakishe pahali popote. Ukishamaliza kumpaka kuku wako ama kumkoleza kuku wako spices vizuri, kisha utamfunika kwa kutumia foil paper na umweke katika friji kwa masaa 6 ama zaidi. Kwangu mimi nimemweka kuku wangu usiku mzima ili viungo vipate kukolea vizuri, lakini ikiwa hauna time unaweza kumchoma hapo kwa hapo, ni wewe mwenyewe. Baada ya kuku wako kukolea usiku mzima ama masaa ambayo umemweka kuku wako kukolea katika friji, utamtoa katika friji. Mimi nitaoka kwa kutumia oven ama pia unaweza kumuoka katika jiko la mkaa. Hakikisha unapotumia jiko la oven umeweka foil paper chini ili wakati anapokuwa katika oven yale mafuta yapate kuingia katika foil yasiharibu tray yako. Ukishamaliza kumpanga kuku wako katika tray, kisha utamwagilia mafuta ili wakati anapookeka katika oven apate kuiva na kupata rangi nzuri. Ikiwa utatumia oven kama mimi, utamwoka kuku wako kwa moto ya 180 kwa jisaji moja. Na ikiwa utamuoka bila oven, utamuoka kwa moto mdogo mdogo ili apate kuiva ndani vizuri. Na baada ya nusu saa utamtoa kuku wako katika oven na utampaka mafuta tena, umgeuze upande wa pili ili kuku wako apate kuiva upande zote mbili.
Na baada ya jisaji moja, kuku wetu sekela ama kuku tikka yuko tayari kama unavyoona katika video, ameokeka vizuri na yuko na rangi nzuri, na andaa katika sahani. Na kuku sekela wangu ama kuku tikka yuko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa ukwaju ama ndimu pamoja na saladi, na unaweza tolea kwa chipsi, mkate wa ufuta, mkate wa ajemi ama mkate wowote ambao utakaopendelea, na enjoy kuku sekela wako. Nitamkata kuku wangu ili mupate kuona jinsi alivyoiva ndani. Yaani kuku huu ni mlaini na ni mtamu, mtamu sana ajabu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Please usisahau kuangalia video kutoka kwa Mapishi ya Zanzibari, jinsi ya kupika shurba ya kuku, na Tajiri's Kitchen ametuandalia mikate ya jemi, na Rukias Kitchen ametuandalia mkate wa cheese pamoja na viazi. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zao. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.